Almuhsanat hapa ni alafifat, ni wale wanawake ambao wamejiheshimu, wamekaa mbali na machafu na zinaa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi watu husingiziana, huyo ana machafu kadhaa, yuafanya kadhaa, huyo mwanamke ni hivi na hivi, na ni hatari sana. Pengine hata hana hayo machafu yote, lakini kumsingizia, kututahadharisha kumsingizia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, wale ambao kwamba hakika wale ambao kwamba wanawatupia na kuwasingizia almuhsanat, wanaojiheshimu, waliojiweka vizuri, wanawake pengine yuko nyumbani na nini, ukawa unamsingizia yule mwanamke ni hivi na hivi, ana sifa kadhaa na kadhaa, na alghafilat, na ilhali wameghafilika na mambo hayo yote na machafu hayo yote hawafanyi. Almu'minat, walomwamini Mwenyezi Mungu, lu'inu fi dunya, wenye kuwa kufanya mambo kama hayo, kwenda kutupia tupia maneno wanawake wa watu waliokuwa majumbani, hawafanyi hayo machafu na wasingizia yote. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kusema kwamba wanapata laana wenye kufanya hayo fi dunya wal akhirah. Ni hatari kiasi gani wewe ulaaniwe hapa duniani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akhera pia upate laana. Si tu hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walahum adhabun adhim. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameandalia watu kama hao wenye kutupia maneno na kusingizia wanawake ambao hawana hao machafu unaomsingizia, walahum adhabun adhim. Baada ya kupata laana utakuwa waharibikiwa hapa duniani na akhera.